Naam, hali gani mfuatiliaji wa Fety Media, it's another time, it's another beautiful day. Tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto, habari kem kem kutoka vyanzo tofauti tofauti ambavyo vinazalisha habari. Na sisi lengo letu ni moja tu, kuhakikisha unapata habari hapo ulipo. No matter where you are, tunakufikia ndugu zanguni. Lakini cha msingi na muhimu ni wewe kusubscribe, kuturn on notification, ili kwa lolote ama chochote ambacho tutakuwa tunakusogezea hapa Fety Media, basi ukawe mtu wa kwanza kabisa kupata zile habari zetu, all news kutoka hapa Fety Media. Mji umechangamka, mji umezidi kutaradadi, huku siasa, huku kesi ya Lissu, huku nani kafanya nini, mambo yamezidi kuwa mororo moroide. Wakongo wanakuambia mambo yamezidi kuwa mazuri zaidi, maana ya lugha yetu hapa ya Kitanzania au lugha ya Kiswahili. Anyway, tuachane na upande huo, lakini nikukwambie kwamba mchana wa leo tumepokea habari ya kusikitisha, habari ya majonzi, simanzi kwa taifa hili kwa ujumla. Ni baada ya kupokea taarifa ya msiba kutoka katika familia ya Mrisho Mpoto. Ya bana, Mrisho Mpoto ametangaza wazi kabisa kuondokewa na mke wake mpenzi. Mchana wa leo amethibitisha hilo, na ni jambo ambalo limeumiza Watanzania wengi katika masikitiko, na wengi wakihitaji zaidi kujua, je, alikuwa anasumbuliwa na nini? Alikuwa ni mgonjwa? Ilikuwaje mpaka kufikia umauti wake huo? Lakini kwa sasa habari iliyopo sasa hivi mjini ni Mrisho Mpoto kuondokewa na mke wake. Msiba uko wapi? Basi tuendelee kukaa karibu na Fety Media, mtapata kujua more updates, msiba ulipo, vitu gani vinaendelea kuelekea na msiba huo aliyokumbwa nao kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu huyu ambaye yuko na sisi toka kitambo. Amekuwa ni mtunzi na mwenye mashauri mazuri katika serikali au katika awamu mbalimbali, awamu za kina Kikwete huko, awamu za kina Magufuli, awamu ya Mama Samia, Mama Kizimkazi pia naye amekuwa sambamba akisupport kwa moja nyingine. Hopeful serikali kwa ukubwa wake na mapana yake haitomtupa, itakuwa naye sambamba katika swala hili zito ambalo limeikumba familia ya Mrisho Mpoto. Nikwambie tu ni mzee ambaye kafanya mengi katika Tanzania yetu hii. Licha ya kuwa tu ni mzee mfanya music, lakini mziki wake umekuwa ni wa kuelimisha sometimes. Mziki wake ulikuwa ni wa kukosoa muda mwingine kwamba hapa jamani, serikali mnakosea, fanyeni hivi na hivi na hivi ili tupate kufika sehemu ambayo tutajivunia sisi kama Tanzania na nchi yetu hiyo. Licha ya hivyo pia kumetokana na makelele kelele mengi pia baada ya kutangaza kifo hicho na watu kwenda katika ukurasa wake wa Instagram na kushuka kwenye comment pale kuzungumza ambayo maneno kwa upande fulani kwa kipindi cha sasa si mazuri, ukiangalia katika nyakati nzito au familia yake inapitia nyakati nzito sana sana sana, na watoto kaachwa mgane, afu mtu namshindilia kwenye upande wa comment kwamba wewe umezoea kuwatungiaga tu wenzio nyimbo za misiba, sasa kazi ni kwako. Lakini wengine pia wamemhusisha hata pia Peter Msechu, mwanamuziki huyu pia naye ambaye amekuwa yuko karibu sana na serikali au pia na masuala ya siasa, kwamba inawezekana kwa sasa pia yuko studio akitunga wimbo special kabisa kwa ajili ya msiba huu ambao umetukumba kama taifa, umemkumba Mrisho Mpoto na familia yake kwa ujumla. Ni kitu ambacho pia kinaweza ikawa ni wazi akawa yuko studio kwa ajili ya kumfariji, basi akatoa ngoma kwa ajili ya ndugu yake, rafiki yake, sababu tumeona wakiwa wanashirikiana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ikawa anafanya kwa nia njema tu, sio kama nia ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiitizamia kwamba ni mtu ambaye yeye msiba ukitokea kwake ni kama fursa. Fursa kivipi? Atatunga wimbo, basi akitunga wimbo kuna vitu fulani ambavyo vinakuaga pale, kama serikali ukitunga nyimbo watu wanakusupport, unatunzwa na vitu vingine kama hivyo. Licha ya kwamba kutunzwa inakuwa na nyimbo zinategemea nyimbo za aina gani, lakini kwenye masuala ya misiba haya inakuwa ni mambo sensitive sana. Huwezi ukaonyesha mtu ana huzuni pale afu eti ukaenda kuimba nyimbo ukaexpect kutunzwa. So ni kitu ambacho hakipo kabisa kabisa katika tamaduni za Kiafrika, katika tamaduni za Kitanzania. Licha kwamba tumeona pia tamaduni hizo zikivunjwa au miiko hiyo ikivunjwa kutokana na utandawazi, lakini hatuwezi kufikia stage hiyo ya mtu kutegemea kutunzwa au kulipwa anapoenda kufanya ngoma kwa ajili ya kuencourage wafiwa, kwa ajili ya kuwatia moyo wafiwa. So ni vitu ambavyo pia tunaona tu watu wanazushazusha, and which is not good kwa Tanzania yetu, kwa Tanzania. Inapotokea swala kama hili inabidi tushirikiane, tuende tukampoze ndugu yetu, tukamtie moyo, tukamfariji kipindi hiki kigumu ambacho anapitia Mrisho Mpoto. Lakini vile vile nikwambie mdau wa Fety Media bana, Mambo yamezidi kuwa mambo huko, kwa sababu pia leo ilikuwa ni siku ya kesi. Hiyo kesi ndugu yangu ilikuwa kesi ya kumuhusu mwenyekiti, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kesi yake ilikuwa imeendeshwa kwa Kisutu. Watu waliobahatika kufika walifika, walihudhuria, walisikia tu zaidi mambo ambayo yanaendelea huko. Lakini jamhuri kama jamhuri imeomba pia wale watu wa kutoa wale mashuhuda, I think not mashuhuda wale, sorry for that, nitakuwa nimesahau kidogo, kwamba waje kutoa ushahidi, yani wale wa kutoa ushahidi waje watoe ushahidi lakini wakiwa wamefichwa. Means kwamba either itumike njia ya wao kufichwa sura au kufichwa kutokuonekana katika live, I mean kuruka live kama hivi kesi ilikuwa inafuatiliwa inaruka live katika vituo mbalimbali vya television hapa Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wamepeleka hombi kwamba hawa watakuja kutoa ushahidi, basi ihakikishwe kwamba itakuwa ni siri, kwamba nobody should have to know them. So vitu kama hivyo. Lakini vile nikumbushe pia kesi hii imepigwa teke mbele, imerushwa tena mpaka Julai 30. Leo ni tarehe 15, kwa hiyo tuna siku zingine 15 kusubiri hiyo Julai 30 ipate kufika, basi hiyo kesi ipate kusikilizika, tujue lipi ni lipi itakaloendelea, au ndio itazidi kupigwa teke zaidi mbele, au basi maamuzi yatapata kufanyika sambamba na wana Chadema ambavyo wanakuwa wanahitaji swala hilo liende haraka iwezekanavyo. Kama unavyojua bwana, mambo yamezidi kuwa moto huko mtaani, licha kwamba wamesimama na misimamo yao ile ile ya no reform no election, kwamba hawatoshiriki uchaguzi kama hakuna mabadiliko yoyote ya kikatiba, hakuna mabadiliko yoyote ambayo wao wanayadai yatakuwa ni mema katika nchi, sio katika chama tu. Na tumeona pia kuna watu mbalimbali wakiunga mkono swala hilo. Lakini pia tumepata za chini chini kwamba leo bunge la Ulaya litakuwa live kabisa likijadili Tanzania. Lakini pia nikumbushe bunge hilo la Ulaya pia lilitoa kauli ambayo kidogo inaonekana kama watakuwa wako very serious, basi Tanzania ikiwekewa vikwazo, ndugu zanguni, mambo yatakuwa mabaya kwetu. Kwa hiyo ni kuomba Mungu tu katika bunge hilo leo likija kujadili nchi yetu ya Tanzania, basi jadili katika mema. Lakini I don't think kwamba itakuwa hivyo kuhusiana na mambo pia ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya nchi, makanisa kuvunjwa, makanisa kufungiwa na vitu vingine vingi vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Lakini tuache bwana sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu ni muhimili ambao wanajitegemea. Siwezi nikasema mimi niizungumzie sheria, naijulia wapi au naamua nini kuhusiana na masuala yanayohusu sheria. Kwa tuache mahakama pia iendelee na hiyo kesi ya Mheshimiwa Antipas Lissu, na and hopeful bwana Mungu naye atatenda hapo, litakuwa la kuwa jema kabisa ambayo litapendeza pande zote mbili. Tuendelee kuomba Mungu, tukiomba Tanzania izidi kuwa nchi tulivu. Kuna watu wanakuambia Tanzania ni nchi tulivu sio amani. Unajiuliza hiyo amani na utulivu, kama hamna utulivu au kama hamna amani, utulivu unatoka wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunatakiwa tufikirie kabla ya kuzungumza. Nikwambie ni hayo tu kwa sasa, lakini kwa mengine mengi kaa hapo hapo, yatakujia hapa Fety Media. Tunakupenda sana. Bye bye.